Sasa kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao tayari wamejitokeza hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuhakikisha kwamba sapoti yao inajitokeza kwa mashabiki wao, kwa wachezaji wao, lakini pia wao wenyewe sasa wanautazama vipi mchezo dhidi ya Mashujaa. Pengine ni mara ya kwanza wanakwenda kukutana na timu hii tangu ipande kwenye ligi ya Tanzania, na wao wanazungumza nini kuhusiana na Mashujaa? Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mapema sana hapa.
Na yeye mapema sana nimekuja kuisupport timu yangu ili tuweze kupata matokeo kwa sababu sasa hivi tuna alama 34. Kwa hiyo tukishinda mechi ya leo tunakuwa tuna alama 37 ili tuweze kukaa vizuri kileleni, tuweze kutetea ubingwa wetu.
Nyinyi mnachotaka ni kutetea ubingwa wenu.
Na msisi tunataka tutetee ubingwa wetu, ndio tunachotaka zaidi. Mpaka sasa hivi tuna alama 34, Simba na alama 29, Azam 31. Kwa hiyo tukishinda mechi ya leo tunakuwa tuna alama 37. Wao kesho wakikutana, sisi kama mashabiki wa Yanga tunaomba sare tu. Sababu wakitoka sare Azam anakuwa na pointi 30, Simba Azam anakuwa na pointi 32, Simba kwa pointi 30. Kwa hiyo Azam anakuwa nimemwacha pointi 5, Simba nimemwacha alama 7. Kwa hiyo nakuwa nipo juu, nipo vizuri, hakuna mtu yote nyuma ambaye anaonisumbua.
Kwako mchezo dhidi ya Mashujaa ni mchezo wa taswira gani hasa ukitazama Mashujaa nafasi waliopo na nafasi mliopo nyie ni mbingu na ardhi?
Kwanza siku zote katika mpira hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa. Wote tukopo katika ligi kuu wote ni sawa. Tusema kwa sababu Yanga ni timu kubwa sawa, lakini Mashujaa timu ndogo. Yoyote atakayopokea maelezo vizuri kwa mwalimu anaweza akapata matokeo. Ila nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, usije na matokeo yako uwanjani. Mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Kwa hiyo lolote tutakalo lipata, inshallah Mungu ndo ambaye katupangia.
Na hofu sana na Mashujaa.
Mashujaa ni timu nzuri. Tumeona mechi ya Simba jinsi walivyocheza. Dirisha dogo umeona hapo. Wamesajili vizuri kina Balama Mapinduzi, wakina Lusajo, tumeona wametoka timu zingine sajiliwa Mashujaa. Kwa hiyo Mashujaa ni timu nzuri. Umeona juzi na Dodoma Jiji tulivyoaso. Tumekuja kupata goli dakika 88. Karibu mpira dakika 3 au 4 mpira kuisha. Kwa hiyo ligi ni ngumu, tena ngumu ni ngumu hasa. Ila naiamini timu yangu, mwalimu atakuwa ameona makosa mazoezini kayafanyia kazi, na leo wachezaji wote waliopewa likizo leo hapo. Azizi yupo, Baka yupo, Bakari yupo, leo wote, Diarra yupo, waliopewa likizo leo wote wapo. Shukuru Mungu ili tuweze tushinde mechi ya leo, tuweze kutetea ubingwa wetu zaidi.
Mnatamani sana kuona wakina Diarra, wakina Aziz, Baka.
Tunatamani kuona kwa sababu hatujaona muda mrefu toka alivyotoka AFCON, mwalimu akawapa likizo, Bakari akaenda kwao, akaenda kuoa, sijui kama ikaja na shemeji yetu au kama kamwacha huko huko sijui. Lakini inshallah yote kwa yote, game saa 1, mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika tuje kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu.
Kwako mnawaambiaje sasa Mashujaa wamekuja, pengine watakutana na Mnara au bado mambo yatakuwa si ya Mnara 5G kusimama?
5G siku zote uwaga zinakuja tu.
Na mnazipenda.
Na uwaga hakuna mtu ambaye sasa upenda 5G. Zile zinakuwa zinakuja tu. Ndio maana juzi niliwauliza mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, wewe ulikuwa unajua kama Yanga atamfunga Simba goli 5? Akasema hamna mtu yote hawezi jua. Aliingia kwenye mfumo akapigwa goli 5. Na leo kama Mashujaa ataingia kwenye mfumo atafungwa goli 5. Au kama ataeka magodoro kama mwenzake anaweza akafungwa goli 1 au 2. Simuona Dodoma Jiji aliweka magodoro juzi, amelala, mwisho wa siku kafungwa 1-0.
Kwa hiyo nyie mnasema atakaye kuja yoyote mnaye.
Si atakokuja yote mbele yetu tunayo, kwa sababu dhamira yetu tuweze kutetea ubingwa wetu. Ndio dhamira kuu ya Yanga Afrika.
Shukrani.
Na asante.